Walikuwepo hapa Warundi, walikuwepo Wabembe, walikuwepo Wanyakaramba, sijui walikuwepo watu chungu mzima walikuwepo hapa, uhuru unapatikana. Lakini si hilo tu, chama cha TANU kinaundwa, Mwalimu Nyerere anaitwa na kina Mzee Abdul Saksi kwamba wewe sasa tunavunja taa, tunaunda TANU. Mzee Abdul Saksi ndiye alikuwa mwenyekiti wa taa, anamwambia nakuachia kijana, wewe umesoma, uje ukae hapa utuongoze. Mwalimu anakaa anashika kiti. Ilikuwa kuna watu 17. 17 tu ndio waliounda TANU kutafuta uhuru wa Tanganyika, mmoja akiwepo Mzee Saadani Abdul Kandoro Mbembe. Leo hawa watu wa uhamiaji, akiambiwa mtu Mbembe, wewe sio raia, wewe sio raia. Wewe mwenyewe huko kwenu ulikotoka hakuna hata mzee wako mmoja aliyeshiriki kutafuta uhuru wa nchi. Inatia uchungu sana. Yaani huyu uhamiaji anayemwambia huyu, wewe Mbembe sio raia, wewe Mrundi sio raia, wala hata kushiriki historia ya wazazi wao, kushiriki kutafuta uhuru haipo. Walikuwa watu 17, ninaweza nikaanza kuwataja hapa mmoja mpaka wa mwisho na makabila yao. Wengine kuna makabila hayakushiriki kabisa. Leo sisi tumeshiriki kutafuta uhuru wa nchi, msitufanye raia wa daraja la tatu. Na haya ndiyo mambo yaliyogawanya Sudani na Sudani Kusini. Haya ya manyanyaso. Nimesema na wewe mkuu wa mkoa, nimesema na waziri, na nimeondoka Mheshimiwa Simbachawene, tunaagana, namwambia nakwenda huko. Watu wangu wananipigia simu sana ya manyanyaso wanayoyapata. Sisi hatukatai. Si tuko mpakani, ili usalama wetu upatikane lazima tuangalie watu wabaya na wazuri wanaoingia. Katika kuangalia, wewe umeingia kutoka nje, sio raia, wewe ni mgeni, umegonga pasipoti yako, huna pasipoti na wewe sio mwenyeji, ondoka. Lakini wanaenda kufuatwa watu majumbani kwao, mababu zao, mababa zao wako hapa, anafika mahala anafuatwa. Yaani wakishapata operation wampata mwanya wa kupiga hela. Na haya hayakuanza leo. Alikuwepo afisa uhamiaji wa mkoa hapa anaitwa Mponda. Aliondoka, alifia pale kwenye hospitali ya Azim. Ndipo alipoondoka, alikuwa alifia pale. Nasema alifia pale baada ya rais kumstaafisha kwa manufaa ya umma yeye na wafanyakazi wengine sita wa uhamiaji kwa vitendo vya manyanyaso kama haya. Nataka wenzangu hawa wanaofika hapa wajue historia. Sisi si wanyonge kiasi hicho. Kuna mchungaji mmoja hapa, yeye kasafiri kaenda Arusha kwenye mkutano, ana kanisa, ana nyumba yake, ana familia yake. Unamkamata mke wake unamweka ndani siku mbili kwa ishu ya uraia. Kwani kaja leo, kaja jana, kaja juzi? Baba zake, babu zake wako hapa, si umsubiri arudi? Kuna mtu alikuwa anaitwa Jenerali Ulimwengu, alikuwa balozi wa Tanzania Algeria, alikuwa mkuu wa wilaya, akaonekana kwamba hakukana uraia wa mmoja wa wazazi wake, aliwekwa ndani, alielekezwa, akafuata taratibu, akapata uraia mpaka sasa. Balozi Bandora alikuwa balozi wetu Angola, ikaonekana sio raia wa Tanzania, akafika mahala aliwekwa ndani, aliambiwa mzee, hapa tumegundua wewe hukukana mmoja wa uraia wa wazazi wako, akapewa nafasi, akafuata taratibu, akapata uraia. Mama Madeline Castico ambaye alikuwa waziri Zanzibar na leo hii ndio mkuu wa idara ya organization makao makuu ya chama, alionekana mmoja wa wazazi wake ni wa Zambia. Mambo haya ya kukamatana, kuchukua kina mama kuwaweka ndani, yanatoka wapi katika kutafuta uraia wa watu? Swala la kutafuta uraia ni swala la kisheria, liko very technical. Unamkamata mtu kumweka ndani nini? Rushwa. Na idara ya uhamiaji hapa mkoa wa Kigoma katika historia wamewahi kuwajibishwa sana kwa vitendo vya rushwa. Walifika mahala hapa na wakumbuka watu kwa majina, kina Kisalala, kina Maige, walifika mahala wakafanya kazi hapa miaka miwili, ananunua nyumba tatu, magari mane. Tuliwaripoti sisi, wakawajibishwa. Acheni mambo haya, acheni mambo haya, msifikiri sisi ni wajinga kiasi hicho. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasema kwa uchungu sana, kwa sababu sisi tumepewa kura na wananchi. Wanapotulalamikia sana, wanafika mahala sisi tunanyong'onyea. Ukija kwenye NIDA mmeweka paneli yenu. Haya, Mjadili mtu, njoo unaomba NIDA,